Kufunguliwa kuna gharama. Kuna gharama aina mbili za kufunguliwa kwako. Gharama ya kwanza ni kuhani aliyetumwa na Mungu awe amelipa gharama. Kufunguliwa kwako, kuponywa kwako, kubarikiwa kwako, kuinuliwa kwako kuna gharama. Kuokoka kwetu hatukuokolewa bure. Kuna gharama iliyokuwa pale. Kwa maana jinsi hii Mungu akampenda ulimwengu, akamtuma mwanawe wa pekee aje afe pale msalabani. Kuna gharama. Kuokoka kwetu kuna mtu alikufa msalabani akaitwa mwizi na hakuwa ameiba. Akaitwa muongo na hakuwa amedanganya. Akaambiwa anatumia nguvu za Beelzebul na hakuwa amezitumia, bali alikuwa Mungu. Hakuna kitu cha bure wapendwa, hakuna. There's nothing for free. Hata kujazwa na Roho kuna gharama ipo ya wewe kujazwa na Roho. There is a cost to pay kwa wewe kujazwa na Roho. Ukiona mtu ametembea na Mungu, ukiona mtu ametembea na Mungu, kuna gharama ambayo amelipa ya yeye kutembea na Mungu. Sasa kufunguliwa kwako kuna gharama, na unisikize hii. Gharama ya kwanza ni aliyeitwa na Mungu. Je, amelipa gharama? Je, ako na hiyo uwezo? Amepewa hiyo uwezo ya kufanya hiyo muujiza unataka? Amepewa hiyo uwezo? Amepewa hiyo nguvu? Je, ametafuta Mungu? Niite nami nitakuitika mtumishi wangu. Kuna gharama amelipa. Maana ili Mungu akuje ndani yake kuna gharama ambayo amelipa. Gharama ya pili ni yako wewe mwenyewe. Lazima ujiunganishe na aliyoitwa na Mungu. Huyo ambaye Mungu ameita, itabidi ujiunganishe na yeye. Maandiko inasema kwenye kitabu cha Samueli wa pili, Daudi akafanya makosa, akahesabu watu wa Mungu kama kondoo. Akahesabu watu wa Mungu. In the book of 2 Samuel chapter 24. And again the anger of the Lord was kindled against Israel, and he moved David against them to say, go number Israel and Judah. Akaenda akaanza kuhesabu watu. Alipoanza kuhesabu, Daudi akajua amefanya makosa. Alipojua amefanya makosa, kwa maana ghadhabu ya Mungu ilishuka juu, ilishuka juu, ikaanguka, kukawa na maafa. Daudi alipojua amefanya makosa, it was too late, kwa sababu already ghadhabu ya Mungu ilikuwepo. Verse number 10, and David had condemned him after he had numbered the people. So David said to the Lord, I have sinned surely greatly in what I've done. But now I pray, O Lord, take away the iniquity of your servant, for I have done very foolishly. Tutembee na wewe. Daudi alipofanya hivyo, akahukumika ndani ya moyo wake, kwa sababu alijua Mungu amekasirika. Alijua Mungu hajafurahi na kile kitendo Daudi alikuwa amefanya. Na Daudi akaanza kuomba. Nataka nikuonyeshe kuna vitu vingine havitatoka kwako pasipokuwa na madhabahu. No matter how much you will pray, no matter utaomba kiwango gani, utafunga kiwango gani, kuna vitu vingine havitaondolewa kwako pasipokuwa na gharama. Pasipokuwa na gharama. Kuna miujiza mingine hautaiona pasipokuwa na gharama.
Kwanza kuhani amelipa gharama. Daudi akalilia Mungu kwa sababu ya dhambi aliyofanya. Na Daudi hapo ndiye akaanza kumsihi Mungu, akamwambia Mungu, sasa Mungu nimekukosea. Mungu akamwambia chagua mambo matatu, nikupeane kwa maadui ama nikumalize ama nikufanya nini. Daudi akasema ninataka kuanguka mikononi mwako. Na maandiko yanasema ya kwamba watu wengi wakafa, watu wengi wakaanza kufa, watu wengi wakaanza kufa. Malaika wa Mungu akashuka akaweka kitu kinaitwa tauni, akaweka mapigo. Na alipoweka mapigo, Daudi akamwambia Mungu, usimalize watu hawa kwa sababu dhambi niliyofanya ni yangu peke yangu. I'm the one who sinned. Mimi ndio nilifanya dhambi hii, mimi ndio nimefanya kitendo hiki. Usiue wale wazee, wale ni baba ya watu, wale ni watoto wa watu. And the Bible says, verse number 14, Daudi akasema, nataka uone kuna dhambi, kuna vitu tunafanya, tukizifanya mapigo yanakuja yenyewe. Mapigo ni nini? Ama kwa Kikuyu mahora, mapigo. Maandiko yanasema, and David said unto God, I am a great street. God alikuwa pastor wa Daudi, alikuwa kuhani. Kuhani akatumwa, akaambia Daudi, kwa nini ulifanya mambo haya? Why did you do? Kwa nini ulifanya haya uliyofanya? Maandiko yanasema, akasema, let us fall now into the hand of the Lord, for his mercies are greater, and let me not fall in the hand of man. Daudi anamsihi Mungu, usiniadhibu, usinipeane kwenye mikono ya maadui, wacha nianguke kwenye mikono ya Jehova. Verse 15, maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema, so the Lord sent a pestilence upon Israel from the morning even the time appointed, and they died of the people from Dan even Beersheba, 70,000 men. Watu 70 wakafa kuanzia asubuhi. Look at me here. Unajua watu 70 ni nani wewe? 70,000. Unajua 70,000 watu kufa siku moja. Watu 70,000 wakafa kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja. Daudi akaambia Mungu, tiga kũraga andũ aya, wacha kumaliza hawa watu, tusamehe. Kuna vitu havitaondolewa na maombi kwako. Kuna gharama. There is a cost to pay. Verse number 16. And when the angel stretched out his hand upon Jerusalem to destroy it, the Lord repented him of the evil. And he said unto the angel that destroyed the people, it is enough. Stay now thine hand. And the angel of the Lord was by the threshing place of Araunah the Jebusite. Look at me here. Malaika yule aliyekuwa anaua watu, ingawa Daudi aliomba, huyo malaika aliambiwa acha kuua, akasimamisha panga, hakuirudisha. Alisimamisha panga kwa anga. Maandiko yanasema, and the angels and said to the angel that destroyed to the people, it is enough, stay now thine hand. And the angel of the Lord was by the threshing floor of Araunah the Jebusite. Hata kama Daudi aliomba, malaika tu alisimama, lakini hakurudisha upanga, kumaanisha ya kwamba naweza nikaua tena, naweza nikaua tena. Hata kama nimeacha, upanga ulibaki kwa hewa. Maandiko, and when the angel stretched out his hand upon Jerusalem to destroy it, the Lord repented him of the evil. And he said, mpaka Mungu akaambia malaika acha kuua, lakini malaika hakurudisha upanga chini. Next verse inasema nini? And David Unto the Lord when he saw the angel that smote the people. I said, "Lord, I have sinned and have done wickedly, but these sheep, what have they done? Let thine hand, I pray thee, be against me and against my father's house." Daudi anaambia Mungu, ni mimi nimefanya dhambi, sio watu hawa. Wacha uovu wangu uwe kwa nyumba yangu na watoto wangu. Lakini Mungu hangesikia. Nataka nikuonyesha kwamba ikiwa kuna muujiza utaonekana, kuna gharama utakayolipa. Ndio maana vitu zingine tunaombea zikienda zinarudi. Tukikuombea milango inakataa kufunguka, magonjwa inakachukua muda mwingi kuondoka. Kuna magonjwa itachukua siku moja kuondoka, na kuna magonjwa mengine itakatalia kwa mwili. Kuna laana zingine zitakatalia kwa mwili. Kuna mapigo mengine itakatalia kwa mwili. Hata muite watu kwenyu waombe namna gani, bado watu wanakufa. Umeenda umefunga, lakini bado maroho zinakusumbua. Bado kuna vitu vimekataa kuondoka, kwa sababu kuna gharama inahitaji kulipwa. Tutaomba tu, lakini kuna mapepo zingine haisikii maombi, inahitaji gharama. Daudi amesihi Mungu. Unajua Daudi ni nani wewe? Daudi alikuwa ananyenyekea mpaka Mungu anabadilisha mawazo. But this time yule malaika alikataa kuondoa upanga. Hata baada ya Mungu kumuonya, malaika bado alisema, kile nimefanya nimeacha kuwa, lakini hii upanga sitaondoa. Verse 18 maandiko yanasema nini? And God came that day to David and said to him, God akamwambia, ndio hizi vita viishe, ndiye maafa yaishe. Daudi umeomba, sasa sio masaa ya kuomba. Akamwambia, and said that him, go up near, raise an altar unto the Lord. Hapo malaika amesimama. Nimekwambia kwamba malaika wa Mungu alikatalia upanga wake mahali palikuwa panaitwa madhabahu ya Arauna the Jebusite. Hapo upanga uliokatalia, hapo ndipo Daudi alihitaji kuinua madhabahu. And God came that day to David and said unto him, go up, raise an altar unto the Lord in the threshing floor of Araunah the Jebusite. Hapo malaika amekataa kuangusha upanga. Nasema kuna gharama unahitaji kulipa. Kuna gharama unahitaji kulipa. Kama hutalipa hiyo gharama, maisha yako itabaki jinsi ilivyo. Utaomba na hakuna mabadiliko. Hiyo shida itatoka na bado itarudi. Ingine utaomba miaka mingi na bado hakuna mabadiliko. Mahali yule malaika alisimama, kile kingeondoa hiyo upanga ni madhabahu peke yake. Akamwambia nabii wa Mungu akamwambia Daudi, unataka maafa ishe, enda kwa ile madhabahu ya Arauna uinulie Mungu madhabahu pale. Verse number 19. Verse number 19. And David, according to the saying of the God, he went up as the Lord commanded. Daudi roho yake imeteseka. Ameambiwa ikiwa hii ndio madhabahu itasababisha watu wengine wasikufe. Kama within a day watu 70,000 they have died, hakuna watu wengine watakufa. Daudi akaharakisha akaenda kufanya kama Jehova Mungu alikuwa ameamuru. Verse number 20. And Araunah looked and saw the king and his servant coming on toward him. And Araunah went out and bowed himself before the king on his face upon the ground. Mahali malaika wa Mungu alikuwa amesimama palikuwa ni shamba ya Arauna. Na wakati Arauna aliona mfalme anakuja, akakimbia, maana nabii wa Mungu ameambia Daudi, Enda ujengee Mungu madhabahu kwenye shamba la Arauna. Enda mahali malaika amesimama, maana hapo ndipo upanga huko. Go and raise an altar. Daudi akakimbia. Wakati Arauna alimuona akakimbia akamwambia, what is the problem my king? Unataka nini? Na ndio maana nataka nikueleze kwamba unahitaji kulipa gharama. Kuna vitu vingine havitakuja kwako bila gharama. Kuna milango mingine haitafunguka bila gharama. Kuna uponyaji mwingine hautafunguka bila gharama. Wapendwa, kuomba tumeomba. We need to pay the price. Am I talking to somebody? We need to pay the price. Umetembelea watu wangapi wa maombi? Umetembelea nyumba ngapi za maombi? Umeenda kwa manabii wangapi? The more unazunguka, the more unachanganikiwa. The more unaenda kwa kanisa ingine, the more unachanganikiwa. Haya ni masaa ya kulipa gharama na kusema ya kwamba kile kinakulanga watoto wangu, kile kinakulanga nyumba yangu, kile kinakulanga biashara, kile kinakulanga maisha yangu, I am ready to pay the price. Maana kuinuka kwangu kuna gharama inahitajika. Kile kinakukula kimelipiwa gharama. Kile kinakukula kimelipiwa gharama, hakijakuja bure. Kile kinakula watoto wako kimelipiwa gharama. Kuna mtu amelipa gharama ya uovu ndiye maisha yako isiendelee. Even you pay the price. Watu wanakufa. Daudi anasema nitalipa gharama. Nitalipa gharama. Nasemanga hivi, ikiwa kwenyu kuna uchawi, hiyo uchawi haikutumwa bure. Haikutumwa bure. Haikutumwa bure. Kuna mtu alilipa gharama. Na wewe ni gharama gani umelipa? Umeharibiwa nyumba, umeharibiwa biashara, umeharibiwa, umelipa gharama. Daudi alisikia hivyo akakimbia. Akasema ikiwa nitajenga hii madhabahu watu wasikufe. Daudi akakimbia. Arauna alipomuona, naongea juu ya kulipa gharama, naongea juu ya kuraise standard, naongea juu ya kushinda maadui, naongea juu of how you can become smarter than your enemies. Nimekuambia kukombolewa kwako kuna gharama. Lazima kuhani mwenyewe alipe gharama. Gadi anasikia Mungu, Daudi hasikii Mungu. Gadi anamwambia Daudi, kamwana, unasumbuka kwa nini? Haujui yule malaika amekwama kwa ile shamba ya Arauna na panga haijaingia kwa mfuko. Si ukimbie uinue madhabahu kwa hapo kwa nyumba ya Arauna. Daudi akasema wacha nikimbie saa hizi ndiye watu wengine wasikufe. Wewe bado unasema reke nyambate kirima. Masaa ya kuomba iliisha. Daudi anaomba bado watu wanakufa. Daudi bado anaomba. Daudi anaabudu Mungu bado watu wanakufa. Leo nakuuliza, unapanga kuwa na fasting bado? Unapanga kuombaomba na bado maisha yako imesimama, na bado kwenyu kunaharibika, na bado aibu. Acha nikwambie, shetani hana aibu na wewe, atakimbizana na wewe na atakukamata. Atakukamata. Hiyo uchawi inakupiga na kuhakikishia itakukamata. Hiyo uchawi utakufa ukisemanga Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Utakufa ukisema ndĩreterera Ngai. Utakufa watu watapeana high five kwa mazishi yako, kwa maana haulikataa kulipa gharama. Leo kuna gharama unaweza ukalipa. Hey. Maadui zako zote waseme I surrender. Kuna gharama unaweza ukalipa. Akasikia Daudi akakimbia. And Araunah looked and saw the king and his servant coming towards him. And Araunah went and bowed himself before the king on his face upon the ground. Angalia hapa, hii ndio maisha yako. Verse number 21. This is your life. And Araunah said, wherefore is my lord the king come to his servant? And David said, to buy the threshing floor of you, to build an altar to the Lord, That the plague may stay from the people. Nimekuja kulipa gharama niguo mahũra maya meherere andũ a Ngai. Ndiyo hii aibu itoke kwa Wakristo, ndiyo hii aibu itoke kwa watu wangu. I am a king. Wewe umelipa gharama gani? I'm here to build an altar that the plague may stay away from the people. Verse number 22. And Araunah said unto David, let my Lord, you are my king. Maana Daudi alikuwa mfalme. Akamwambia, Arauna akamwambia Daudi, let my Lord the king take and offer what seemed good unto him. Kamwambia, nitakupatia chochote unataka. You are my king. Kamwambia, hii shamba ni yangu, nitakupatia bure. Unataka kujenga madhabahu, mawe ya madhabahu nitakupatia bure. Unataka sadaka za dhabihu, nitakupatia bure. And Araunah said unto David, let my lord the king take and offer up what seemed good unto him. Behold, there be oxen for burnt offering sacrifice, and his threshing instrument, and other instrument of the works of the wood. Nitakupatia zote bure. Verse number 23. And all these things did Araunah as a king give unto the king. And Araunah said unto the king, the Lord thy God accept thee. Akasema, hizi vitu vyote nitakupa shamba bure, si unaitaka kuinunua, ni yangu, nitakupa bure. Unataka kujenga madhabahu, hapa kuna mawe, ni yangu, nitakupa bure. Unataka sadaka ya madhabahu, nitakupa bure. Chochote unataka nitakupa bure. Verse 24. And the king said to Araunah, I refuse. Nimekataa. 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 Arauna akamwambia, mũgũnda ũyũ nĩ wakwa, ndũkũũgũra, ngũkũnengera burĩ. Mĩtĩ ya gwaka kĩgongona nĩ yakwa, ngũkũnengera burĩ. Ng'ombe iria ciothe ũrenda gũthĩnja, ngũkũnengera burĩ. Kĩndũ gĩothe nĩ burĩ gũkũ. Daudi akasema, nimekataa. Nimekataa vitu ambavyo havina gharama kwangu. Akasema, but I will surely buy it of thee at a price. Neither will I offer burnt offering unto the Lord my God of that which cost me nothing. So David bought the threshing floor, the oxen, and for 50 shekels of silver. Daudi akasema, nimekataa kumtolea Mungu wangu dhabihu kile kisichonigharimu. Daudi alipotoa kitu ambacho kinamgharimu, verse number 25, maandiko inasema nini? And David built there an altar unto the Lord and offered burnt offering and peace offering. So the Lord entreated for the land, and the plague, and the plague, and the plague was taken away from the people of God. Ile msiba ilikuwa inapiga watu, Mungu akaiondoa. And David lifted up his eyes and saw the angel of the Lord. Angalia, the angel of the Lord stood standing between the earth and the heaven. Akaona malaika hapa kwa hewa. Akamwona hapa kwa hewa. Daudi akaona malaika hapa kwa hewa. Having drawn in his hand, stretched out over Jerusalem. Angalia, akamwona. Maandiko yanasema having drawn sword in his hand, stretched out of Jerusalem. Akaona huyo malaika bado upanga uko juu. Upanga uko juu. Stretched out over Jerusalem.
Sword, sword. Akaona upanga bado uko juu. Sasa Daudi ameomba lakini upanga hujaanguka. Then David and the elders of Israel who are clothed with sackcloth fell upon their faces. Wakamuomba Mungu. Verse number 27. So the Lord commanded who? And the angel did what? Wakati Daudi alilipa gharama, sio malaika ni upanga tu alirudisha, kuimaanisha kwamba he will never kill again, na akaenda zake. Lakini alikuwa anagojea Daudi alipe gharama. Hata kama Daudi angekaa siku 10, bado watu wangeendelea kukufa. Until you pay the price. Anasema, and the angel commanded, and the Lord commanded, and put his sword again into the sheath. Eh? Tawatia jora, akairudisha kwa mfuko yake, na sasa akaenda. Inua mikono yako, sema kuanzia leo. Acha kuogopa, sema kuanzia leo maisha yangu nitalipa gharama, gharama ya watoto wangu, gharama ya biashara, gharama ya familia. Sema kuanzia leo ninalipa gharama, ninalipa gharama, ninalipa gharama, gharama ya kuondoa aibu, gharama ya kuondoa magonjwa, gharama ya kuondoa madeni, gharama ya kuondoa vifo. I am paying the cost. I am paying the cost for my next level. I am paying the cost for my next level. Nalipa gharama ya masomo ya watoto wangu. Nalipa gharama ya baraka za maisha yangu. Inua mikono mbele za Bwana. Mwambie Mungu ni asante. Mwambie Mungu ni asante. Mwambie Mungu ni asante. Mwambie Mungu ni
Haleluya.